Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Na kama wewe ni mtu wa kukata tamaa, utakata tamaa kwa haraka sana kwa mtu kama melankoli, kwa sababu hatakupa dalili zozote za matumaini za mwanzo. Lakini akielewa maono yako, akielewa vision yako, atafanya mambo makubwa sana. Na sifa nyingine ya melankoli, mke au mume, mke wa melankoli ni mtunzaji wa nyumba, anatunza nyumba vizuri, anajitahidi kufanya usafi mara kwa mara. Kwa melankoli ambaye ni mwanamke, nyumba yake una uhakika wa smartness. Nyumba ya melankoli mke una uhakika ukuti mchanga, utaokota mchanga. Nyumba ya melankoli ambaye ni mwanamke, kitanda kikitandikwa, sio tu kwamba anatandika kitanda, shuka inanyoka, ni kama anaipima na lula. Sio tu kwamba umetandika shuka limekaa pale. Melankoli shuka anataka ikae standard kama vile imepigwa rula, imewekewa na vipimo kabisa. Akiingia ndani anakitembea kwa mguu, viatu kaacha nje, atake asikie amekanyaga kimchanga, tayari dekio limeshaletwa. Nani leta dekio, leta dekio. Kuna kimchanga hapo. Tayari kimeshatolewa. Pale jikoni si nini, weka vizuri. Pale sebuleni makochi, mito nini, kila kitu kiko kwenye mstari. Mto wa makochi uko pale, vitambaa, kikipeperuka kimoja tu kimeshachukuliwa, kimesharudishwa mahali pake. Lakini kwa sanguine ukienda sebleni, vitambaa cha kochi lile, kitambaa cha meza, shuka la chumbani, nini, vyote vimekusanywa pamoja. Unajuza wanataka kwenda kufua. Watoto tu wale nani nani hapo, ndo nikaona ngoja niyakusanyie kusanyie hapa. Na ameshinda hapo toka asubuhi. Kwa melankoli kakitambaa kamoja tu kakipeperuka tayari kamesharudishiwa. Punctuation. Punctuation. Kwa hiyo kama ni mama ameolewa na mume ameoa melankoli, mama ana uhakika wa kila kitu kinakaa safi. Mavazi ya melankoli ni punctual. Melankoli avage makachumbali makachumbali. Nakwambia hii njano hii, hapo juu kuna njano hapo. Kwa hiyo sasa nitavaaje, mbona hamna njano yoyote? Lazima sketi kuwe na kaunjano fulani. Kwa sababu sasa amevaa njano juu, kwa hiyo utavaaje tu bila njano huko? Sasa hii kwa sababu kuna weusi hapa, inabidi na sketi pia nivae nyeusi. Au basi kama ni hivyo basi, yani ni calculation inapigwa kabisa. Kwa hiyo basi kama hivyo basi kiatu, kwa sababu hapa kuna weusi na hapa kuna weusi, alafu hapa blue na, au kitambaa ndo kitakuwa cha blue. Ana calculate everything itoke hivi mstari, sio kachumbali. Rangi zimemechisha, zimekaa melankoli. Kwa hiyo kukaa naye ni kazi sana, kwa sababu haya mahesabu mpaka yaje yakamilike. Anaweza kujaribisha nguo hata mara tano. Ajaribisha hiyo, anakaa kwenye kioo anaangalia, hii mirangi rangi imezidi, anatoa, anavaa nyingine. Hapa vipi? Anarudi kwenye kioo anakaa pale. Wewe unachelewa kwenda kazini, unachelewa kwenda kanisani. Ngambia hii ngoja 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 nikanyoshe tena hii haifai, nanyosha nyingine, nanyosha nyingine. Aenda ananyosha nyingine. Ni mpambaji mzuri anayependa kujipamba yeye na nyumba yake pia. Mume au mke ambaye ni melankoli hupata shida kwa kupewa orodha ndefu ya mahitaji ya mapambo ya mke. Melankoli na nyumba yake, bajeti hapo ujipange. Jambo lingine, mke wa melankoli mpishi mzuri sana. Akiingia jikoni kama ni mwanamke anapika, na sio mwanamke tu, hata wanaume. Ndio maana ukiolewa na melankoli, kama wewe hujui kupika, melankoli atakuwa anapika mwenyewe chakula chake kabisa. Mimi nishakaa na jirani yangu mmoja, chakula chake anapika mwenyewe. Kwa hiyo watoto au sigeli sijui nini nini ndo wanapika mausigeli na mke wake. Lakini wali anaopika, anaotaka kula melankoli, baba tena alikuwa ni daktari, daktari wa hospitali, physician. Wali anapika wali wake mwenyewe, na sio wa kwake na mke wake.
Kwake mwenyewe. Mama na watoto ndio wakale hiyo ya house girl na nani huko, mtajijua wenyewe. Alishawapimia standard, mama ameshindwa, house girl ameshindwa. Kwa hiyo baba akirudi anasema naomba nazi. Anakuna nazi. Kwa sababu alikuwa anapenda sana chakula cha nazi. Anapika, anakuna nazi, anachuja lile tui. Kwa sababu hata lile chuji anavyolichuja ni tofauti na house girl anavyochuja. Hata ile nazi anavyoikuna ni tofauti na house girl anavyoikunya. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwa standard mpaka kukuna nazi. Sasa unaona hii bonge bonge hii, unaona hii nani kama kipande hichi. Inatakiwa iwe chenga chenga, yani unapokuna usifanye pra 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 mpaka unakwangua makubwa makubwa. Ni kidogo kidogo kru, kru, kru. Sasa hii babu unachukua muda, ndio inatakiwa. Inatakiwa tu chembe chembe, sio hii bonge bonge. Kwa sababu kuna vitamini unapoteza hapa, anaanza kuchambulia kidaktari jinsi lile bonge linavyopoteza vitamini. Sasa usigeli vitamini saa ngapi? Baba anapika mwenyewe wali, anaunga mwenyewe maharage. Halafu anakaa mezani ndio anaanza kula taratibu. Melankoli. Kwa hiyo melankoli wanasifika. Akiwa ni mwanamke ni wapishi wazuri sana kwa sababu hawalipuagi, hawanaga lile chuzi la kuogelea lile. Melankoli ni mpishi mzuri, lakini anakubaliana na kazi za nyumbani, anakabiliana na kazi za nyumbani kwa utaratibu mzuri. Hasubiri mpaka wageni waje mwisho wa mwezi, mwisho wa wiki ndio aanze kusafisha nyumba. Ana mpangilio mzuri, ana uwezo wake wa kupangilia unaendana mpaka nje ya nyumba, mpaka ofisini yake kwake kumepangwa, kanisani kumepangwa, nyumbani meza yake na kadhalika. Kila kitu kiko kwenye mpangilio. Anabeba ratiba yake na kuweka kumbukumbu za kila kitu anachokifanya. Anaweza kualika chakula cha jioni na kusubiri, na anaweza kukualika chakula cha jioni na kusubiri umwalike tena ndio aanze kukualika tena. Kama hutamwalika basi, lakini anaweza asijisikie asikualike tena. Kwa hiyo anafanya akitarajia na wewe utafanya the same way to my standard, na usipofanya hivyo basi ndio inaweza ikawa ndio mwisho wa wewe kualikwa au kuhusiana naye. Anasoma sana na kuweka kumbukumbu, ana uwezo wa kutoa ushauri kwa kila mtu na kadhalika. Mara nyingi huwa msaada sana kwa mume wake au mke, hasa kama mumewe akiwa ni sanguine, asiye na mpangilio wala utaratibu. Anajali sana afya ya familia, anaweza kukusanya na kuweka dawa mbalimbali, vitamini zingine, sijui na nini, tofauti na sanguine. Sanguine wengi hata hawanaga ile inaitwa nini, first aid. Sikia kichwa ndo anaenda dukani. Melankoli wengi kwenye afya, hii Panadol lazima iwepo. Hii sijui ni ya tumbo, mtu tumbo la kuendesha ghafla apewe hii. Hii lazima iwepo ndani. Anajali afya za watu. Hii nani, mbona kama hajisikii vizuri, kacheki malaria. Sanguine wengi wakienda hospitali ni dakika za mwisho mwisho, kwamba hapa naona kidogo kama nataka kuanguka hapa, ndio sanguine anakimbilia hospitali. The last minute anaambia, ungechelewa kidogo tu wewe ulikuwa unaondoka. Sanguine. Melankoli mara kwa mara anapenda kufuatilia mambo ya afya yake na watoto na kadhalika. Anavaa vizuri sana, anaonekana kuwa kujiweka vizuri, muonekano wake mzuri, anaendana na mitindo na nini na kadhalika na kadhalika. Mambo ya udhaifu. Udhaifu wa mume au mke ambaye ni melankoli. Kwanza, mtazamo wake unaanza na hasi kwenye kila jambo. Weakness ya melankoli. Melankoli haanzi na positive. Ukimletea wazo lolote, jambo lolote, cha kwanza atawaza negative. Hii haifai. Hii haiwezekani. Hii haitafaulu. Kwa hiyo uwe umejipanga unapomwendea melankoli, jibu lake la kwanza litakuwa no. Litakuwa haiwezekani, litakuwa halina matumaini na kadhalika. Lakini persist, insist, sisitiza. Mume au mke ambaye ni melankoli ni watu wanaoongoza kwa kupata matatizo ya msongo wa mawazo, stress, kuliko kundi lingine lolote. Kwa nini? Kwa sababu wanahifadhi madonda, wanahifadhi maumivu ndani. Hawasemi matatizo yao, hawasemi madhaifu yao, wanakufa na tai shingoni, hawataki waonekane in public wana shida.
Wanataka waonekane in public wako super kwenye kila kitu. Kwa hiyo hata kwenye ushauri wakija hawafunguki, wanaongea vitu vya juu juu ambavyo sio matatizo yao halisi. Kwa hiyo ni vigumu sana kuepukana na msongo wa mawazo. Mume au mke ambaye ni melankoli ni mgumu sana kuomba msamaha kama ambavyo nimezungumza. Jambo la nne, mara zote anajikagua katika imani zake za kiroho na kujikuta hajakamilika kichwani kwake. Hata kama atakuwa na anaabudu kuliko wengine wote, bado anajiona hajafikia kile kiwango kinachotakiwa katika kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kila mara anajikagua na kuona bado sijaabudu, sijafikia kiwango. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine ni strength, lakini kwa sehemu nyingine ni udhaifu, kwa sababu kuna wengine kila siku anakuja kuokoka. Aliokoka Jumapili iliyopita, ukihubiri neno likamgusa. Wanaotaka kumpa Yesu kwa mara ya kwanza hawajawahi kuokoka, kwa sababu ya kule kujikagua na kujiona ana hatia, ananyosha mkono. Unataka kuokoka mara ya kwanza, njoo. Basi unamwona anakuja, anaombewa. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako na kupokea Bwana kuwa na Mwokozi wangu wa maisha yangu. Kuanzia sasa mimi nimeokoka. Kuanzia sasa mimi nimeokoka. Kwa jina la Yesu, amen. Anarudi anakaa. Wiki ijayo tena ukihubiri, neno linamchoma, anajiona ni mtenda dhambi. Wanaotaka kuokoka kwa mara ya kwanza, nyosha mkono. Ananyosha mkono. Unarudia kufafanua. Kwa mara ya kwanza unasema mimi ni mkosaji, nimetambua namtaka Yesu katika maisha yangu. Nyosha mkono. Anarudia kunyosha mkono. Pita mbele, anapita mbele. Unataka kuokoka? Sema Bwana Yesu. Kwa hiyo kila siku atakuwa anaongoza sala ya toba, kwa sababu kule ndani anajiona ni mkosaji, anajiona hajakamilika, anajiona bado kuna vitu havijakaa sawa. Na mume au mke mwenye haiba ya melankoli ana aina nyingi za hisia, mudi. Mudi yake hubadilika badilika mara kwa mara. Mume au mke mwenye haiba ya melankoli anaweka mambo mengi ndani yake ambayo huwa yanatoka kwa wakati mmoja siku akikasirika. Ndio maana nikwambia moja ya kitu kitakachomzuia melankoli asiende mbinguni ni kutokusamehe, sababu asamei kwa haraka. Mnakoseana leo, mnaombana msamaha, anakwambia no, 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 it's okay, it's okay. It's okay, hiyo imepita, imepita. Lakini siku ukija kumuudhi miaka 5 baadaye, anafukua makaburi, anarudi nyuma. Siku akikasirika anaanzia, nilitoa mfano asubuhi, ile siku ya harusi honeymoon mlivyogombana, unakumbuka hata siku ile nikajua umeirekebishika, ukarudia tena wakati mpata mtoto wa kwanza, anarudi mpaka siku ya harusi ya mtoto wenu, anayafukua yale yote. Kwa hiyo akikasirika anarudi from the beginning. Chumba chake cha kutunza makorokoro yasiyo na maana ni kikubwa, huwa akijai. Kila korokoro linahifadhiwa kule, na siku akiamua kuyafukua anayafukua yote. Mume au mke mwenye haiba melankoli anaona upande wa mabaya zaidi kuliko mema yanayotendwa na mtu. Kwa hiyo ukileta mema na mazuri, macho yake yanaangaza zaidi na kutafsiri kwa haraka zaidi kwenye mabaya kuliko mazuri. Ndio maana ukifanya baya moja linafuta mazuri 99. Ukifanya mazuri 99 hayahesabiki, linasubiriwa baya moja ndio lizungumziwe. Na anayeongoza kwenye hilo eneo ni melankoli. Ni mtu anayependa sana usiri, na sio rahisi kujua melankoli kwa undani. Melankoli hata ukikaa naye muda mrefu, ni haiba ambayo ina usiri wa hali ya juu sana. Kukifikia chumba cha mwisho cha melankoli ni kazi sana. Na nimeandika hapa, nimesema kuna baadhi ya vyumba vya moyo wa melankoli hata mkewe au mumewe hawezi kuvifikia. Yaani atakaa, atakaa, atakaa kile chumba kile pile chumba pale, pap, piga ua, hasemi. Mtacheka, mtaongea, mtafurahishana, acheki, hasemi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.